Kaunti ya Nakuru kimeeleza wasiwasi kuhusu jinsi ufisadi unavyopunguza nafasi za ajira na kuwanyima fursa sawa na mazingira bora ya kujiajiri. Wakizungumza mjini Nakuru, kundi hilo limesema ufisadi umefanya iwe vigumu kwa vijana kuhudumu nchini, kwani hakuna usawa katika nafasi za ualimu, ajira za usalama na fursa nyingine za serikali. Aidha, wamewataka viongozi wanaochipukia kusimama na kulinda nafasi ya vijana wa kizazi kipya ili waweze kuchangia ipasavyo katika maendeleo ya taifa.
Wakati kuna opportunities za recruitment ya nurses, teachers and police officers, those positions belongs to who is who in this society. Ni hivyo ama si hivyo? Kama we huna pesa huwezi pata that chance. Kama kuna teacher we uko na chasing number huwezi pata hiyo chance, not unless you unahongana. Ni kama corruption imekuwa devolutionized from kuko juu mpaka huko chini. Kama wewe huna pesa huwezi pata that chance. Unakuta most graduates are maybe wanafanya kazi zenye hata huyo mtu hakusomea. We request you, Newton, ukuje usimame na sisi.
Vijana wamekosa kazi. Unakuta vijana wameingilia mambo ya kuibia watu. Si kupenda kwao, kukosa kazi. Si ni ukweli? Kitu kingine upande wa mama, young mothers, shida maternity, hebu enda level 5 hii Nakuru uone bana. Shida wa mama wanakuambia watoto wanaibiwa. Si umeona watoto wamekuwa na shida za kuibiwa. Alafu mnasema SHA inafanyia wapi bana? Ifanyi.
Vijana tumesoma, tumefika kila penye takikana, tuko na makaratasi, imekuwa kama ni kalenda kwa nyumba, itusaidii.
Tunapigana na mambo ya uongozi mbaya, tunapigana na mambo ya nini ya corruption, na kupitia mtu ambaye anaitwa Dr. Isaac Newton Kinity ambaye amekuwa akitusaidia mambo ya vitambulisho na mambo ya nini na mambo ya elimu na hata kusaidia wajane.
Isaac oye! Isaac